Ninarudi, ni mimi Mtume Meshak, ninarudi na sehemu ya pili katika somo letu la ubatizo halali ni upi au ubatizo sahihi ni upi. Kuna watu wengi wanaweza, haya ni mambo tayari yamewahi kufundishwa na wengine. Ninakuja kuwakumbusha na kuwahakikishia ya kwamba huyu ndio ubatizo sahihi. Ninakumbusha tu na ninahakikisha. Haijalishi dhehebu yako ni ipi, haijalishi nini, kama ukubatizwa ubatizo ambao ni ubatizo halali, siku ya kiyama una hasara. Nitagusia pia ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa kuwa wengi wanadanganywa ya kwamba baada ya kubatizwa au baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako tayari unaye Roho Mtakatifu. Huyo ni upumbavu. Kuna procedure ambayo Bwana huwa anachukua kwa kila muumini, na siku ambayo muumini huwa anajazwa na Roho Mtakatifu huwa anajua. Hakuna muumini ambaye atajazwa na Roho Mtakatifu alafu anasema eti sikujua nimejazwa na Roho Mtakatifu, ila sikujua kama alikuwa ni Roho Mtakatifu. Sijui kama nimewahi kujazwa na, sijui siku ambayo nimepokea Roho. Ni mambo ambayo hayaeleweki. Unapojazwa na Roho Mtakatifu ni lazima utajua. Sasa tuna watumishi ambao wanalihubiri Injili, ni wachungaji, lakini hawajawahi kujazwa na Roho Mtakatifu. Wanahubiri kimwili, tuna kimaarifa kibinadamu. Hili ndio litakuwa somo letu la leo, ubatizo sahihi, sehemu ya pili, ubatizo sahihi. Twende kwanza tena kwenye somo letu la ubatizo sahihi. Ubatizo wetu unaanza pale, haleluya, katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 3 mstari wake wa 16 hadi 17. Hapa tunajua kwamba au tunakuja kutaarifiwa kwamba hata Kristo mwenyewe alibatizwa. Yaani hatuwezi tukapingana na jambo hilo kabisa. Kristo mwenyewe alibatizwa. Sasa nitatatua uungu wa Kristo. Kama Yesu ni mwana aje na Yesu ni Mungu aje. Na kwa nini ni muhimu sana kuelewa yani ni muhimu zaidi kushikilia umwana wa Kristo kuliko hata uungu wake. Ni muhimu sana. Kwa nini ni muhimu sana? Na ndio maana Biblia mara kwa mara neno hili mwana wa Mungu au neno hili Kristo linarudilia rudilia. Wa mitume hawamuiti Kristo Mungu mara kwa mara, wanamuita mara moja mara moja. Tito 2:17 kama sikosei, au Tito sura yake ya 2, tunangojea Mungu wetu mkuu Yesu Kristo. Yaani anatajwa mara kwa mara ya kwamba yeye ndiye Mungu, lakini Biblia inataka kuhakikisha ya kwamba ujue umwana wake na ni Mungu ndiye aliyemtuma afe kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni mwana aje na ni Mungu aje? Kristo ni mpakaliwa au Masia. Sasa mpakaliwa wa nini? Yeye ni mpakaliwa wa Roho Mtakatifu. Hata mimi naye ni mpakaliwa wa Roho Mtakatifu, lakini siku mpakaliwa wa Roho Mtakatifu 100%. Yaani kuna muda nitakwazika kwa mambo ya kibinadamu, kuna muda nitatukana kwa mambo ya kibinadamu, lakini Kristo yeye alikuwa mpakaliwa 100% na Roho. Yaani Roho na mwili wa Kristo ulikuwa umeambatana 100%. Na ndio maana tunapoambia kwamba ule mwili wa Kristo haukutoka mbinguni, bali ule Roho aliyekuwa ndani ya Kristo ndiye aliyetoka mbinguni. Ndio maana kwenye kitabu cha Yohana Kristo anasema kabla ya Ibrahimu mimi niko. Maneno yale yale ambayo Mungu wa mbinguni alimwambia Musa kupitia ile sauti iliyokuwa inatoka kwenye kile kijiti. Lakini sehemu nyingine Kristo anasema maneno haya siyo yangu, ni ya Baba yangu. Lakini sehemu nyingine Kristo anasema siko mtakatifu, au kwa nini unaniita mtakatifu, au kwa nini unaniita mwema? Mwema ni aliye juu mbinguni. Kwa nini Bwana alikuwa anatumia lugha hiyo? Ni kwa sababu alikuwa ndani ya mwili, na mwili hauwezi kuwa mtakatifu kwa asilimia. Hauwezi kuwa mtakatifu kwa sababu mwishowe unasikia njaa. Hata njaa nao pia Ni njaa, sio eti njaa ni dhambi, sio eti njaa inakuweka mbali na Mungu, lakini njaa inakupa mawazo. Na ndio maana Kristo alipokutana na ule mti akawa na njaa, ule mti akakuta hakuzaa matunda, akaulaani, akalaani ule mti. Kwa hiyo hakutenda dhambi, lakini amelaani ule mti kwa lile tendo tu. Ni tendo ambalo limeenda kinyume na furaha, kwa kuwa Mungu yeye analenga kila mwanadamu awe na furaha. Na hii furaha au furaha ya milele tutaipata katika sasa, yani katika sasa Bwana niongezee maneno ya kufafanulia maandiko yako. Tutaipata furaha ya Mungu katika sasa roho, yani wakati sasa tumezaliwa upya, tumepewa mili mpya, mili isiyoumia, mili isiyonungunika, mili isiyokwazika. Tutapewa sasa mili ya kiroho inayofurahia Bwana kwa haki na kweli. Ule mwili ule ndiye ambao ulibatizwa, lakini roho alikuwa tayari yumo ndani ya ule mwili. Sasa kuonyesha watu na kufundisha watu ya kwamba itakubidi pia ubatizwe, na itakuwa ni procedure gani ndiye ambayo itafuata baada ya mwanadamu kubatizwa. Na ndio maana sasa ule roho hakashuka kwenye mfano au kwenye umbili ya ua, lakini Bwana sio umbili ya ua. Bwana hafananishwi na kitu, lakini pia Bwana anafananishwa na simba, pia Bwana anafananishwa na kondoo. Bwana akashuka kama ua na akademea ule mwili hapa, alafu sauti ikatoka mbinguni. Ule ulikuwa ni mfano pia wa kila mtumishi wa Mungu. Mungu hataanza kusema na wewe mpaka siku utampokea Roho Mtakatifu. Yaani wakati mwanadamu au Mkristo anajazwa na Roho Mtakatifu, ndiye sasa ataanza kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ukisikia sauti ya Mungu na bado hujajazwa na Roho Mtakatifu, ni kwa neema sasa tu Mungu alitaka umsikie basi. Lakini kila mmoja anayesikia sauti ya Mungu ni lazima kwanza itabidi ufuate ile procedure ili Mungu sasa akuhakikishie ya kwamba huyu ni mtumishi wangu. Imetutokea sisi wote, ilibidi kwanza Bwana atujaze na Roho Mtakatifu, alafu sasa Bwana akaanza kushuhudia kwa manabii, kwa wengine watumishi wa Mungu ya kwamba mtumishi Meshak ni mtumishi wangu, mimi nimemchagua. Yaani mambo ambayo Yesu alikuwa anayafanya ilikuwa mara nyingi ni mifano. Ilikuwa ni mifano kwetu sisi wanadamu kujifunza. Kujifunza, yani kujifunza tu Ukristo kabisa, Ukristo wa kukamilika. Na ndio maana Yohana hakutaka kumbatiza Kristo wa Nazareth. Kwa nini? Alikuwa tayari ameona Mungu yumo ndani yake, tayari amekuwa anaongozwa na Roho. Ila sasa Biblia inatujulisha kwamba Yesu akaongozwa na Roho, inataka kutufundisha ya kwamba kazi yake sasa imeanza. Yaani ameanza kuongozwa sana Roho katika kazi sasa basi. Lakini katika maisha yake yote ya ujanani, ya utoto, na ndio maana majibu yake wakati alikuwa anauliza maswali kwa Mafarisayo na pia wakati alikuwa anajibu Mafarisayo, Mafarisayo wakashangaa naye, ni kwa sababu alikuwa ni Mungu ndani yake anajibu yale maswali. Halafu wazazi wake walipokuja kumchukua akasema, kwa nini mlikuwa mnanitafuta? Au kwa nini mna wasiwasi na mimi? Hamkujua kwamba nilikuwa katika nyumba la baba yangu? Yaani ni kama vile anasema hamkujua kama hapa ndiye nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Somo nzuri sana unapoelewa uungu wa Kristo. Alafu pia unapoelewa umwana wa Kristo, ni kitu kizuri sana, ni kitu ambacho kinatuma mwanadamu anaheshimu Mungu. Yaani Mungu mwenyewe aliishi ndani ya mwili ili kutupatanisha pamoja na yeye. Mungu wa mbinguni aliishi ndani ya mwanadamu, kwa kuwa Mungu alikuwa ndani ya Kristo akitupatanisha. Pia Biblia inatuambia kwamba Mungu alimtuma mwanawe wa pekee. Mungu alimtuma. Lakini Mungu alikuwa yumo ndani ya ule mwana. Mwili haukuwa mbinguni, kwa sababu Biblia inasema kwamba damu, mwili na maji, au mwili na damu, damu na maji, hawezi ukaurithi ufalme wa mbinguni. Yaani mwili ya kawaida hawezi ukaurithi ufalme wa mbinguni.
Na hakuna mwili ambao ushawahi kuingia mbinguni katika mwili wetu wa kimwili, hapana. Wote walioona mbingu waliona katika maono. Yaani Bwana aliwanasa katika maono na akaonyesha mbingu, ila wote wazima hawakukua pale, hapana. Hauwezi ukaingia katika mbingu, hauwezi ukafunuliwa mambo ya kiroho pasipokuwa kiroho. Najua mnanipata vizuri. Oh, Alessandre Bashe Kalame. Ninafundisha kwa sababu mimi naye Roho wa Bwana ndiye aliyenifundisha. Sasa katika Utatu Takatifu utafundishwa ya kwamba Mungu ni mmoja ndiyo, lakini Mungu amejigawanya ndani ya nafsi tatu, lakini akingali huyo huyo mmoja. Na huyo ndio upumbavu wa teolojia. Tukingawanya Mungu mara tatu, mara nyingi inatukuta hata tunajiuliza uliza, hivi ninaomba kwa nani? Ninaomba kwa nani? Hivi nikiomba kwa Roho, yani Roho tena ndo anapelekea Baba taarifa, au nikiomba kwa Mwana, yani Mwana ndo anapelekea Baba taarifa? Yani ukiomba kwa Mwana umeomba kwa Baba, na ukiomba kwa Baba umeomba kwa Mwana, kwa kuwa Baba yumo ndani ya Mwana kama vile vile Mwana alivyo ndani ya Baba. Wewe una roho, mimi naye nina roho. Nina mtu ndani yangu asiyeonekana, lakini huyo mtu ni nani? Huyo mtu ni mimi. Na ndivyo gisi yuko yule mwili ambaye ni Kristo na Mungu Baba wa mbinguni. Sasa Mungu Baba ni roho katika Yohana 4:24. Sasa Mungu ni roho gani? Ni roho ya namna gani? Ni roho chafu? Kwa kuwa hata malaika nazo ni roho, Ibilisi naye ni roho. Mungu ni Roho Takatifu. Na ndio maana sasa Roho Mtakatifu sasa ni wakati Mungu yuko katika utendakazi wake. Nataka muelewe hapo kabla mujaelewa sasa ubatizo, kwa nini tunabatizwa. Sasa mwili akatengeneza ule mwili, Mungu akatengeneza ule mwili ambao utahusika na kutufundisha sisi jinsi ya kumpendeza yeye kwenye njia sahihi. Na ndio maana Yesu alikuwa ni Mungu wa kuenea, pia alikuwa ni mwanadamu wa kuenea. Mwanadamu ambaye alikuwa ni mwanadamu alikuwa ni mwana wa Daudi au mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu kazi yake ilikuwa ni kutembea kadiri na mapenzi ya Mungu, ambayo yani miguu ambayo sisi nao tunaweza tukaifuata. Ndio maana tunaita Wakristo, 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 yani waiga Kristo, waiga Kristo, waiga mwana kondoo. Tunaiga tabia zake sisi. Na ndio maana hata Roho Mtakatifu huwa anakuja na tabia za Kristo. Ndio maana Roho Mtakatifu anaweza kakulilisha sana, au Roho Mtakatifu anaweza kakutoa machozi sana, kwa kuwa Kristo naye vile vile alikuwa anatoa machozi sana, alikuwa ananungunika sana. Kristo ndiye Roho mo presela naye Roho ndiye Kristo. Sasa Kristo yumo ndani yetu. Wakati yumo ndani yetu, anachukua title au sehemu ya Roho Mtakatifu. Anachukua hivi kwa sababu anakamilisha sasa utakatifu wake ndani yetu pia. Kazi yake sasa ni kutugeuza sisi roho chafu tuwe Roho Takatifu kama yeye. Ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Sasa unapomkufuru Roho, ni wakati sasa umeeleweshwa na huyo Roho Mtakatifu. Amekuelewesha, amekuwekea kila kitu wazi, lakini isipokuwa alikuelewesha na ukaelewa, wewe ukaenda na ukaua, wewe ukaenda na ukabaka, wewe ukaenda na ukaanza pombe, hapo sasa umemkufuru Roho Mtakatifu. Kusamehewa kwako itakuwa ni vigumu, kwa kuwa itakuwa ni vigumu kwako kurudia katika toba ya kweli. Toba ya kweli inatokea moyoni, na pia ni toba ambayo imetokea moyoni na vilio. Hiyo ndiyo toba ya kweli. Kuna watu ambao wanalia kwa sababu hawakuajiliwa kazi, lakini kufika mbele za Mungu eti walie machozi, vigumu sana. Vigumu. Vigumu sana. Uwe mtu sana wa kulilia Bwana akusamee, kwa sababu sisi wote yani tuko chini sana na utukufu wa Mungu. Chini. Injili ambazo tunahubiriwa sasa ni ya kwamba Mungu anatupenda jinsi tulivyo. Mungu anatupenda ila anachukia sana maovu yetu. Anatuangalia, anataka kutapika na uchafu wetu, ila anangojea sasa ghadhabu yake anaichunga. Siku ya kiyama watu watalia na kusaga meno, watu watajutia. Kuna watu ambao watalaani Mungu, kuna watu ambao watalaani tumbo za mama zao, kuna watu ambao watalaani wachungaji wao, na kuna watu ambao watajilaani wenyewe kwa sababu ilikuwa ni fikra zao mbovu ambazo zilikuwa zinakataa kumkubali Yesu na kumwogopa yeye Yesu. Ule mwana alitufundisha sasa jinsi gani tutaurithi ule ufalme wa mbinguni. Yaani akingali Mungu huyo huyo mmoja, ila ametengeneza kiumbe ambacho ameishi ndani ya hicho kiumbe. Kile kiumbe kimezaliwa hapa duniani, lakini kimetengenezwa na Roho Mtakatifu, yaani Mungu wa mbinguni. Ndicho ambacho, kwa sababu Mungu alikuwa katika utendakazi wake, Ilibidi aitwe Roho Mtakatifu kwa kuwa mambo ya kiroho ambayo tena ni mambo ya utakatifu yametendeka ndani ya lile tumbo la Maria na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Si eti Yusufu ndiye ambaye alimzaa Yesu Kristo, isipokuwa Biblia inasema na Yusufu akamzaa Yesu, lakini alikuwa ni Mungu Baba ndiye ambaye alikuja mule na kwa nguvu zake akatengeneza mwili. Huyo mwili ulipozaliwa, Mungu tayari alikuwa yumo ndani ya ule mwili. Yaani Mungu wa mbinguni ndiye aliyetoka mbinguni. Mungu Baba ndiye aliyetoka mbinguni na ndiye aliyekuwa ndani ya ule mwili. Sasa kwa kuwa ule mwili ulikuwa ni mwili wa kibinadamu, Biblia inatuambia kwamba uungu wote unakamilika ndani ya Kristo katika umbili ya kibinadamu. Ule mwili ulikuwa ndani ya ule roho alikuwa ndani ya ule mwili akitupatanisha pamoja na yeye, akitupatanisha katika maneno, katika fikra zetu na katika pia elimu, kwa kuwa Wafarisayo walikuwa tayari wamechafua elimu yake na walikuwa wanashikilia sana sheria zaidi gisi wanamshikilia Mungu. Yaani walikuwa wanaona sheria mbele, Mungu baadaye. Yaani tabia za Mungu huku, lakini sheria ya Musa hapa. Bwana aturumie sana. Na ndio gisi sisi wote pia tuko hivyo. Sasa tumebatizwa kwa ubatizo gani? Tumebatizwa katika ubatizo mmoja. Biblia inatuambia kwamba tuna Mungu mmoja, Bwana mmoja na ubatizo mmoja. Kwa nini nasema hivyo? Mungu ndiye aliyeumba kila kitu. Bwana ndiye ule mwili, ule mwana ambao ulikabidhiwa mamlaka. Sasa ule mwana pia kwa kuwa ulikabidhiwa mamlaka na ukatukuzwa, ukatukuzwa tena na zile nguvu zile zile za Mungu, ule mwana tayari ni Mungu. Ila anaitwa sasa Bwana kwa kuwa iko katika umbili za kibinadamu. Ilibidi Mungu afanane mwanadamu ili aongoze wanadamu. Ingelikuwaje Mungu angefanana simba alafu aje kutuongoza? Au ingekuwaje mwana wa Adamu angezaliwa kama simba au kama kondoo alafu sasa aje kutuongoza? Tungemuelewa? Hatungemuelewa. Ilimbidi awe hivyo. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba ilimbidi awe mzaliwa wa kwanza katika kila jambo, wa kwanza kufa na kufufuka na kuishi milele, wa kwanza kurithi ufalme wa mbinguni ni tena ule ule mwana kondoo ndiye aliyefanya kila kitu cha kwanza. Sasa pia ni mzaliwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ilikuwa ni plani yake ya kwanza tangu mwanzo ya kuukomboa ulimwengu huu. Yaani tangu mwanzo Mungu alikuwa ashajua tayari ya kwamba wanadamu wataasi tangu mwanzo. Na kwa kuwa alikuwa tayari ashajua, alikuwa tayari ana mpango wa kuokoa huyu ulimwengu. Na ndio maana ule mpango sasa wa kuokoa ndio ule kondoo ambaye Yohana Mbatizaji au nimekosea, Bwana atanirehemu. Yohana wa Patmosi akaona ile kondoo mbinguni. Mbinguni hakuna kondoo. Ule ulikuwa ni mfano wa mpango wa Mungu. Yaani mpango wa Mungu alikuwa ya kwamba ameandaa kondoo ambayo itachinjwa kwa ajili ya dhambi zetu. Nilichinjwa kweli kwa ajili ya dhambi zetu. Haleluya, o Yesu Kristo. Ninawaelewesha, heshimu sana Kristo. Kristo ndiye, Kristo ni upendo. Kristo kweli mzigo wake ni mwepesi, ndiyo, lakini Kristo ni Mungu. Kama vile alivyokuwa anaadhibu wana wa Israeli kutoka katika barabara kutoka Misri, anaweza pia akakuadhibu vile vile. Kuna watu wengi ambao wanapigwa pigwa na magonjwa, sio eti ya kwamba ni wachawi tu ndio alikuweza kihivi hivi. Tayari ulikuwa umemuasi Mungu, alafu Kristo mwenyewe sasa kwa pigo lake, kwa kuwa pigo la Kristo sio eti ya kwamba atakuja na kupiga pigo. Yeye ataondoa mkono wake usikuprotect, yani usikuokoe tena. Ndio maana nasema mkono wangu si mfupi, lepre la tenderbash. Mkono wa Bwana si mfupi, ni maovu yako wewe. Bwana yule yule, na ndiye Bwana ambaye tunaye sasa hivi. Yesu ni yule yule jana, leo mpaka kesho. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu Mungu hajawahi kubadilika. Jina la Mungu ni Yesu. Hilo ndilo jina lake, ndilo jina ambalo lina mamlaka, nguvu kupita kwa haleluya, ndilo jina la Mungu. Sasa kwa kuelewa ya kwamba hilo ndilo jina la Mungu, tunabatizwa pia katika jina hilo hilo la Mungu. Na ndio maana kwenye pointi yetu ya kwanza ni ya kwamba ubatizo halali ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ila sana nataka niwaeleweshe ya kwamba ubatizo, kabla hujabatizwa, procedure gani ambayo utaichukua sasa?
Usiende kubatizwa kijuujuu. Unavya kuvima makeup eti wewe nawe umebatizwa. Unavya kuvima wig, unavya kuvima hereni, unabatizwa na vima hereni eti wewe nawe umebatizwa. Upumbavu mtupu. Mungu ndiye ni Mungu wa rehema. Mungu ndiye. Kuna watu ambao wanabatizwa hawajui. Wamebatizwa na ngozi za kuchubuliwa, wamebatizwa na vimakucha virefu, hawakuwa wanajua. Na Mungu kwa neema yake kuna wengine ambao watapokea Roho Mtakatifu. Ndiyo, hapo hapo na wanapokea Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu sasa atawakemea. Toa vimakucha vyako. Toa vipodozi vyako. Kabla hujabatizwa, hakikisha umeng'oa uchafu. Na kabla hujabatizwa, ndani ya moyo wako useme, Bwana, niko tayari kuviacha, sitavirudilia tena. Lakini wengi sana wanakataa. Wanasema labda ubatizo, mimi naye nimebatizwa, mimi naye nimebatizwa. Huyo sio ubatizo. Ubatizo halali ni kufa. Yaani ni kufa, umekubali kifo, kufa pamoja na Kristo. Lakini wengi wanaobatizwa waambie ya kwamba tutakutuma kwenye nchi fulani, uende ukaseme tu Yesu ni Bwana, lakini ndani ya nchi baada ya kusema neno hilo utapigwa bunduki na utakufa. Wamebatizwa ndiyo, lakini sasa wafanye hatua. Wengi watakataa. Asilimia kubwa ya Wakristo watakataa, asilimia 90 na kidogo, kama sio 98 watakataa. Nenda kwenye nchi na ukatangaza ya kwamba Yesu ni Bwana, ila ujue ya kwamba utafariki baada ya kutangaza hivi, kwa kuwa watakuua. Wengi watakataa, watakataa kifo. Sasa ubatizo ni kukubali kifo cha Yesu. Na ndio maana mitume wakati wanapigwa walikuwa wanafurahi, ni kwa sababu walibatizwa ubatizo halali, ubatizo ambao umeeleweka ndani ya maarifa na pia ndani ya moyo. Maarifa yako inaweza ikasema ninampenda Mungu, lakini moyo wako unasema ah, Mungu gani huyo asiyejibu maombi yangu? Akili yako inaweza ikasema ah, Mungu ni mzuri sana, lakini moyo wako unasema ah, ni mzuri leo tu, ila kesho sio mzuri. Bwana aturumie sana. Ubatizo halali, hakikisha umetengeneza, hakikisha wewe ni dhabihu takatifu. Twende katika kitabu cha Warumi. Haleluya. Warumi ile sura yake ya 12. Hatrepasa trekalamedre. Ori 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 ori. Lebrimedre salime kaiselatim. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoweni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Itolee mili yenu iwe dhabihu takatifu, isiyokuwa na maitilafu itilafu, isiyokuwa na michochoro michochoro, isiyochorewa chorewa. Tremale prime. Kuna mtu aliyoniuliza swali, mimi nina tattoo, lakini je, nikibatizwa niyo tattoo, je ni dhambi? Au je itanibidi kwanza nitoe hiyo tattoo? Kuna mtu ameuliza swali kama hiyo. Tattoo ni kitu ambacho cha kwanza akitolewi kirahisi. Na kwanza hata kutoa tattoo itakubidi tena uweke hivi ndo vinini hivi. Itakubidi tena wakuchubue ngozi zaidi. Ili kwa sababu tattoo imo ndani kabisa, ndani mwenyewe mwenyewe, imo ndani ya damu. Itakubidi sasa tena wachubue tena damu yako kiundani zaidi. Wakati umebatizwa una tattoo, Mungu hapo umesafisha hiyo tattoo. Kwa kuwa tattoo ni kitu ambacho hauwezi kuking'oa. Ni kama vile umejiumiza tu. Ni tunaweza kusema mimi wakati wangu nilikuwa nina manunguniko sana, nimetaka kujiua, na nilipotaka kujiua nikajikata kidole. Sasa je, nikibatizwa hivi gisi sina kidole tena, itabidi hicho kidole tena kikue? Hapana. Mungu atasahau hicho kidole. Katika ulimwengu wa roho umepewa mwili mpya, umepewa kidole kipya. Lakini sasa usisubutu tena kurudia eti unachukua kisu tena unakata kingine kidole. Hapo sasa umemkosea Mungu. Tatu na hivyo hivyo. Wakati una tattoo ulikuwa bado hujaokoka. Unaokoka kwanza, wakati unaokoka sasa, ficha sana tattoo yako. Sio tena unaenda wewe nayo unaonyesha yako tattoo. Yako tattoo. Huo sasa ni upagani.
Unapookoka tabia pia za kiupagani huwa zinapaswa zikuondoke. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe zabihu ya iliyo hai. Yaani unatoa mwili wako kuwa zabihu iliyo hai, zabihu ambayo inaongea, zabihu ambayo inasaidia, zabihu ambayo inajitolea kwa ajili ya wengine. Hiyo ndiyo zabihu takatifu ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Na hiyo zabihu takatifu pia tunaipokea sasa kwa Mungu. Na ndio maana kabla haujabatizwa, kabla hujachukua hatua yote ile, omba sana Mungu akutengeneze kuwa hiyo zabihu takatifu. Mungu ameandalia kila mwanadamu awe zabihu takatifu. Neno la Bwana linasema kwamba sio mapenzi ya Mungu eti mtu hata mmoja aangamie, bali kwa rehema zake anatupa muda wa kutengeneza. Neno la Bwana inatuambia kwamba Bwana hajakawa. Kwa mwanadamu inaweza ikaonekana ya kwamba ni miaka 1000, ila kwa Mungu ni mwaka huyo, mwaka mmoja. Hajakawa. Yaani tangu Kristo afe na afufuke kumepita miaka hiyo, miaka miwili, hajakawa. Lakini isipokuwa kumepita hiyo miaka miwili, tuko katika sekunde za mwisho. Tuone kitabu cha Petro, Petro wa pili, Petro wa kwanza samahani, mstari wake wa 5, sura yake ya 5, mstari wake wa 9. Mpingeni mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kwamba mateso kama hayo yanawapata ndugu zenu pote duniani. 10. Nanyi mkisha kuteswa kwa kitambo kidogo, Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele ndani ya Kristo, yeye mwenyewe atawarejesha na kuwatia nguvu, akiwaimarisha na kuwadhibitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mateso sasa, na ndio kitu ambacho kinasumbua watu wengi sana. Wakati wanabatizwa, elewa ya kwamba tarajia kutukanwa sasa zaidi, ni mipango ya Ibilisi juu ya maisha yako, kwa kuwa jina lako halijaandikwa katika ufalme wa mbinguni na bado hujabatizwa. Ni jambo ambalo halieleweki. Nanyi mkisha kuteswa kwa kitambo kidogo, Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo. Yaani unapokubali, elewa ya kwamba cha kwanza umeitwa. Elewa ya kwamba umeitwa na Mungu. Unapokubali ubatizo, elewa hapo umeitwa. Lakini sasa unaweza ukaitwa hata kwenye sherehe, ila hiyo sherehe ina dress code. Sijui mnanipata vizuri. Yaani kuna sherehe ambazo zitasema leo kila mtu atavaa vazi nyeupe, na ambao watakuja hapo na mavazi vyeusi huo wanafukuzwa. Kweli sio kweli? Ni kweli. Mungu naye hivyo hivyo. Sasa Mungu ana sherehe takatifu, naye anatualika sisi katika Kristo, katika ule mwili uliyejitoa olelesi uliyekubali kufa kwa ajili ya dhambi zetu, tuwe kama ule mwili, na yoyote anayefanana ule mwili naye kwenye hiyo sherehe atavuna mavuno ya hiyo sherehe. Kama ni chakula atakula chakula hicho sherehe, kama ni matunda atakula matunda hiyo sherehe, kama ni nini atafosikalemetre. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujabatizwa, elewa ya kwamba tayari wewe umekubali kuwa hiyo dhabihu takatifu, nayo uweza wa hiyo dhabihu takatifu inatoka kwa Mungu. Hakuna ambaye anaweza kuwa mtakatifu bila kumkaribisha Mungu kila siku ndani ya maisha yako. Lakini unaenda siku nzima ni biashara, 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 biashara. Siku moja kwa wiki, halafu unamkaribisha Mungu, unasema eti Mungu Yaani dhabihu iliyo hai. Yaani kila siku yuko. Je, mtu ambaye yuko hai anaweza kaenda siku 2, 3, 4 analala. Siku 5 analala, alafu siku moja ndo ameamka. Anaenda siku zote 7 ameamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Itoeni miili yenu. Yaani wakati unakubali ubatizo, umekubali ya kwamba nitatoa mwili wangu kuwa dhabihu iliyo hai.
Huwa ninauliza watu wengi sana swali hii. Mnapinga ya kwamba kuvaa vipodozi sio dhambi, kuchubua ngozi sio dhambi, bali Mungu anaangalia moyo. Mnasema ya kwamba Mungu haangalii mavazi ya kujistiri, bali anaangalia moyo, au haangalii michezo ya kujistiri, bali anaangalia moyo. Sawa, hatukatai. Sasa sisi wanadamu hatukatai. Lakini sasa kwa Mungu ni hivi. Hivi kweli katika ufalme wa mbinguni, baada ya wafu kufufuliwa na Kristo, na wale ambao wataurithi ufalme wa mbinguni, wale ambao kwanza watafika mbinguni, wale ambao watahukumu ulimwengu huu pamoja na wale wa malaika na pamoja na wale watakatifu, wakati watakao hukumu watavaa makeup hata mbinguni. Je, unaweza hata uka imagine malaika wa Mungu au kutafakari hilo jambo eti ya kwamba malaika wa Bwana amechubua ngozi? Sasa ni viumbe sawa, ndio ni viumbe ambavyo ni vya kiroho, na ndio hivyo hivyo sisi nao, isipokuwa sisi ni mwili. Mungu shabaha kubwa kwetu sisi wanadamu ni kuishi kama kiumbe cha kiroho, na hivyo ndio gisi Kristo aliishi. Isipokuwa alikuwa ni mwili wa kibinadamu, aliishi kama Mungu aliyekuwa ndani yake. Na ndio maana maneno yake alikuwa anasema ya kwamba unaponiona mimi umemuona Baba, kwa kuwa aliishi kama Baba, alisema kama Baba. Kristo anashangaa. Filipo alikuwa Filipo ndiye Seleme. Filipo anamuuliza, tuonyeshe Baba na itakuwa vizuri kwetu. Kristo anamwambia, ni aje unaweza kuniuliza swali kama hiyo? Tuone katika kitabu cha Yohana sura yake ya 12, ya 14. O prelane me katendera kasala. Tupate kuelewa vizuri sana. Kristo isipokuwa alikuwa na mwili. No, wa mitume walikuwa wanashindwa kuelewa ni aje huyu mtu, mbona tunamuona mwili, tunamuona ni mtu ambaye tunajua amezaliwa na mwanadamu, lakini mbona anafanya mambo ya ajabu ajabu yasiyoeleweka, mambo ambayo Mungu mwenyewe anaweza. Wa mitume wanashangaa, wanasema hana mamlaka hata juu ya mazingira. Yesu alikuwa na uwezo wa kusimamisha hata vilindi na mawimbi na mawimbi, anasimamisha mawimbi. Mstari wake wa 9 inasema ya kwamba tuanze 8. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba yako, yatosha. Filipo anachoka, tuonyeshe Baba mbona unatusumbua sumbua sana Yesu? Mara unaongea kama wewe ni baba, mara unasema baba yako amekutuma, mara unasema utatutumia msaidizi, mara unasema utatuacha, basi tuonyeshe Baba. Filipo amechoka. Amechoka na Kristo kwa sababu wanaona mwili lakini hawaoni Mungu ndani ya ule mwili. Lakini ambaye alionaga ule Mungu ndani ya mwili halikuwa ni Petro, ila kumuona wazi, alimuona kwa imani tu. Maana Bwana akampongeza Petro akasema, damu na maji haikukufunulia bali ni Mungu wa mbinguni. Sasa vile vile gisi ule mwana aliishi hapa chini ya jua, yatupaswa sisi nao tuishi kama ule mwana. Prekaselala. Filipo akamwambia Bwana, Bwana, tuonyeshe baba yako na yatosha. Tuonyeshe baba yako. Mbona unatusumbua sumbua? Tunajua ni Masia, lakini haujauteka ufalme wako. Tukingali tunasumbuliwa, tukingali tunasumbuliwa na watoza ushuru, tukingali tunasumbuliwa na Waherode na Wapilato. Sasa huyo baba aliyekutuma yuko wapi? Rela metesalame. Akili ya kibinadamu, akili ya kibinadamu. Filipo aliuliza kimwili, Yesu sasa anamjibu kiroho. Ndio maana roho na mwili haviwezi vikapatana. Unapokuwa mtu wa kiroho, hauwezi ukaendelea kushiriki katika kanisa ambalo limekufa. Unapenda mambo ya kiroho, umempokea Roho Mtakatifu na wewe kingali Mkatoliki, ondoka, tafuta kanisa la watu wa kiroho. Umempokea Roho Mtakatifu, lakini kanisa yako wanampinga, wanapinga kunena kwa lugha, wanapinga unabii.
Toka! Hiyo ni kanisa ya uchafu. Unapobadilishwa na Mungu katika roho, umewekwa nguvu za kiroho. Wewe sio tena kuhusika na watu wa mwili. Wewe ni mtu sasa wa kufanya kazi ya Mungu, kubadilisha wale watu wa mwili. Basi sio tena kuhusika nao, ibadani uko nao, hivi na hivi uko nao. Kwa nini? Watapunguza utukufu wa Mungu ndani yako. Ni aje uko karibu na watu wanamsifu Mungu kwa imani yaba, ila wewe unamsifu Mungu kwa kweli. Tafuta wale ambao wanamtafuta Mungu kwa haki, na ndio maana Biblia inasisitiza kitu. Inasema kwamba mahali ambapo kuna mmoja au wawili wakiniita, nami nitakuwa miongoni mwao. Yaani mahali ambapo kuna hata wawili ambao wana ile imani, sio imani haba. Mungu ndiyo anatenda, lakini alitenda zamani tu, ila siku hizi hatendi tena hivi. Hiyo ni imani haba. Una imani ya kwamba Mungu akingali anatikisa milima. Una imani ya kwamba Mungu anaweza akakuponya. Una imani ya, lakini uko katika kanisa ambalo aliamini uponyaji. Toka. Una imani ya kwamba Yesu ni Mungu, lakini kanisa lako aliamini hivyo. Toka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamjibu Filipo, nimekaa nanyi muda huu wote hata usinijue, hata usinijue. Oh, lesela railai lebres lir. Yesu, Yesu, leri leri, Yesu atosha. Yesu, Yesu, tutakaa na wewe muda wote huu, e Bwana, nasi tusikujue. Mokalabris, kwa muda gani e Yesu tusiendelee kukujua? Unatufundisha kila siku o Yesu, unatuimarisha katika imani ya kweli kila siku, lakini wapi bado hatukujui. Kwa nini? Bwana lila meteka lame. Haleluya. Nimekaa nanyi muda huu wote hata usinijue. Mtu yeyote aliyeniona mimi amemuona Baba. Sasa wawezaje kusema tuonyeshe Baba? Mungu ni roho, naye roho haonekani. Sasa kwa huyo roho kuonekana kwa sisi wanadamu, ilibidi awe ndani ya huyo mwili. Ndio maana hakuna eti baba aliyekuwa juu alafu mwana aliyekuwa chini. Baba alikuwa ndani ya yule mwana, naye mwana alikuwa ndani ya yule baba. Lakini ule mwana hakuwa mbinguni bado. Ule mwana sasa alitukuzwa, yani kumaanisha alipanda sasa mbinguni na zile nguvu za baba, yani amekamilika kuwa baba atakayetuhukumu, Yesu Kristo, anayeketi kwenye kiti chake cha enzi cha utukufu, Yesu Kristo, anayeamuru wa malaika, Yesu Kristo. Reba sheteka, katika ule umbile ya kibinadamu, lakini katika ulimwengu wa kiroho, yani mwili wa kiroho, amekuwa sasa roho. Hemetremetelala, sio tena mwili. Yesu unaweza kumtunga sasa kisu, hata toka tena damu, wamtunge misumari, kama damu na maji itatiririka. Haipo tena. Amekuwa sasa roho, ni Roho Mtakatifu. Ndio maana sauti ya Mungu, wale ambao wana neema kusikia sauti ya Mungu, wakati Mungu anaongea huwa anasema hiki, mwanadamu. Mara nyingi Mungu huwa anatumia kauli hizi, mwanadamu, au atakuita kwa jina lako. Lakini wakati tuseme kwa mfano anasema mwanadamu, mwanadamu sikia, mimi Mungu nitakuambia hiki na hiki. Mimi Mungu nitafanya hiki na hiki. Mimi Mungu nitakuwa miongoni mwao. Oh, prelase, mwanadamu, mimi Kristo nitafanya hiki na hiki. Wakati Bwana anajitambulisha kwa jina, huwa anasema yeye Kristo, yeye Yesu, yeye. Hakuna siku Mungu anaweza kusema eti mimi Yehova. Hakuna nabii, na kama huyo nabii yupo ajitokeze ya kwamba yeye alisikia sauti ya Mungu na Mungu akajitambulisha kwamba yeye ni Yehova. Tuna majina ya kumsifu Mungu, ndiyo Yehova, Elohim, ndiyo ni majina ambayo Mungu anatukuzwa kupitia majina hiyo, lakini jina lake ni Kristo Yesu, Yesu Kristo wa Nazareth.
Oh, le precase la me. Kama gisi vile sisi nao tuna jina la kwanza na la pili. Mungu ndiye alikuwa wa kwanza kuwa na jina la kwanza na la pili. Haleluya. Yesu akamjibu, Filipo, nimekaa nanyi muda huu wote hata usinijue? Mtu yeyote aliyeniona mimi amemuona Baba. Sasa wawezaje kusema tuonyeshe Baba? Ni aje watu wengi, ni aje watu wanaweza wakaendelea kujiuliza uliza ya kwamba Yesu ni Mungu aje? Yesu ni Mungu aje? Kwa nini wakati Yesu alikuwa anaponya, kwa nini hakuwa anasema ya kwamba toka kwa jina la Baba yangu au toka kwa jina la Yehova, toka kwa jina la Yahweh? Hakuwa anatumia hizo kauli, alikuwa anasema toka, kwa kuwa alikuwa anajitambua. Sasa kuna wakati ambayo mwana anaongea na kuna wakati ambayo baba anaongea. Yaani kuna wakati ambao Selemene, mwana unaongea katika ule umbile ya kibinadamu ili kueleweka kwa wanadamu, lakini kuna wakati mwingine mwana anaongea katika umbile yake ya kiroho, yaani kueleweka kwa wale ambao wako katika mambo ya kiroho. Hapo umeelewa sasa vizuri. Haleluya. Yaani zilikuwa hali mbili za Mungu kwa muda huo, kwa muda mmoja, kwa miaka hiyo, miaka 30 au miaka 30 na kidogo, lakini alikuwa ni Mungu huyo huyo mmoja. Sasa Mungu baada ya kujitukuza ndani ya mwana amekamilika sasa, hajizuii tena, kwa kuwa alikuwa anajizuia ndani ya ule mwili. Oh, rekasandrebasa. Je, huamini ya kuwa mimi niko ndani ya Baba naye Baba yuko ndani yangu? Maneno ninayowaambia sisemi kwa ajili yangu mwenyewe, bali Baba akaaye ndani yangu ndiye atendaye kazi hizi. Nisadiki mimi kwamba niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu, la sivyo niamini kwa sababu ya zile kazi nizitendazo. Haleluya. Ni jambo ambalo nataka kulishikilia. Muwe wote wanatafakari. Tafakari Filipo, mbona hata wakati nilikuwa ninakemea pepo nimelikemea kwa mamlaka yangu mimi? Na ni nani ambaye ana mamlaka isipokuwa Mungu mwenyewe wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuelewesha kwamba isipokuwa ule mwana halikuwa katika umbile la kibinadamu, lakini maisha aliyoyaishi yalikuwa ni maisha ya kumfanana Baba. Sisi nao vile vile yatuishi tumfanane Baba yetu Yesu Kristo aliyetuzaa kuwa dhabihu takatifu katika ufalme wake. Hatutaingia wachafu na makeup ufalme wa mbinguni. Hatutaingia waongo waongo, hatutaingia wazinzi. Wakristo wengi wanasumbuliwa na zinaa. Zinaa inasumbua Wakristo wengi. Tamaa ya mwili inasumbua Wakristo wengi. Wengi. Wivu unasumbua Wakristo wengi, hasa watumishi wa Mungu. Wivu mkubwa. Lele prelandre kasa. Tuende katika kitabu cha Wafilipi sura yake ya 4 mstari wake wa 14. Oh, reprekala setenderbash. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafilipi 4 mstari wake wa 14. Lakini mlifanya vyema kushiriki nami katika taabu yangu. Zaidi ya hayo, ninyi Wafilipi mnajua kwamba siku za kwanza nilipoanza kuhubiri Injili, nilipoondoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshiriki nami katika masuala ya kutoa na kupokea isipokuwa nyinyi. Kwa maana hata nilipokuwa huko Tesalonike, mliniletea msaada kwa ajili ya mahitaji yangu zaidi ya mara moja. Si kwamba natafuta sana yale matoleo, bali natafuta sana ile faida itakayozidi sana upande wenu. Nimelipwa kikamilifu hata na zaidi, nimetoshelezwa kabisa. Sasa kwa kuwa nimepokea kutoka kwa Epafrodito vile vitu mlivyonitumia, sadaka yenye harufu nzuri, zabihu inayokubalika na ya kumpendeza Mungu. Naye Mungu wangu atawajaza ninyi na kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Mungu wetu aliye Baba yetu apewe utukufu na milele. Amina. Roho Mtakatifu ameleta hilo andiko. Sababu kubwa ni kwa nini hawa Wafilipi walikuwa ni wamaskini. Walikuwa ni wamaskini. Ni tabia moja nzuri sana, ni tabia ya muhimu, sio nzuri tu bali tena ni ya muhimu sana. Wakati unaokoka, kabla hujakubali kufa kabla hujakubali kufa pamoja na Kristo, Elewa ya kwamba kazi yako iko on the line, yani iko kwenye mstari wa ule simene. Sisemi eti ya kwamba mwende mkaseme eti mwende mkaambiwa bosi wenu mnaacha kazi. Elewa ya kwamba kazi yako imekuwa sasa ya Mungu. Elewa kwamba matoleo yako imekuwa sasa matoleo ya Mungu. Sio eti ya kwamba uendelee kutoa kila sadaka kwa watumishi wa Mungu. Lakini matoleo yako imekuwa sasa matoleo ya Mungu, yani kumaanisha wakati Mungu anakudai, toa. Wakati Mungu amemtuma mtumishi wake kwako, toa tu, Mungu atakulipa. Ninasema hili kwa imani kubwa sana. Kuna watu ambao Mungu atakuwa anatuma ndani ya maisha yako baada unakubali Kristo. Kuna watu ambao Mungu atakuwa anawatuma kwako kwa kusudi la wewe kuwabariki ili yeye apate kukubariki zaidi. Bas, full stop. Yaani wakati unapookoka, wewe sio tena mtu wa kutafakari tafakari kuhusu mambo ya hela, mambo ya hela. Ndio maana Biblia inaweka wazi ya kwamba itakuwa ni vigumu sana wale ambao wanashikilia hela sana eti waurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Paulo hapa anasujudia, si kwamba natafuta yale matoleo. Yaani Paulo hakuwa anatafuta yale matoleo, bali yeye ndani ya yale matoleo aliona ile baraka ambazo itawafikia wale wa Filipi. Nawe hivyo hivyo ndani ya kazi yako sasa imebadilika. Elewa kwamba imebadilika. Sio tena kazi yako ya kuongaonga wanawake ovyo. Sio tena kazi yako ya kuvaa kila wiki suti mpya. Ni kama vile kuna makanisa mengi ambayo ina mashindishano ya kuvaa. Kanisa nyingi sana ziko hivyo. Kila kanisa ina mashindishano ya kuvaa. Huyu akileta suti ya hivi, mwenzake anamwangalia, mimi hiyo wiki wataniona mkanisa. Yeye naye anapiga kasuti kingine ka rangi tofauti. Mwenzake akiona hivyo, mashindishano. Wewe sio tena mtu wa mashindishano. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akuona yale matoleo. Yaani wakati unakuwa Mkristo hauoni tena zile hela ulizozipata. Hauoni tena ile manguo ulio nayo. Oh, prekaseleme. Unaanza kuona sasa shabaha hiyo manguo. Hiyo manguo italenga nini? Hizo hela zilenge nini? Kwa kuwa mwanamke kahaba na wanawake huo wanapinga sana jambo hili. Hakuna mwanamke anayevaa nguo fupi eti amevaa tu eti kwa sababu kuna joto. Huyo ni upumbavu, mnajidanganya wenyewe. Mwanamke anapovaa nguo fupi hadharani, sio eti kwa sababu eti kuna joto, basi ukivaa nguo ambayo inaficha utakufa. Huwa wanavaa subconsciously, yani akili yake ya kiundani inataka kuvutia wanaume. Mwanamke anayeenda mwaka bila mwanaume kumuita, bila mwanaume kumuita mrembo, huwa anajihisi kama vile yeye ni mbaya sana, hata kama ni mzuri atajihisi kama vile yeye ni mbaya sana. Sasa kwa mwanamke huwa ni kiumbe kidhaifu ambacho kinapendaga pendaga kusifiwa, kitapenda penda nacho kisifiwe, iwe hata sifa ya namna gani, hata kama ni sifa ya aibu, bora kisifiwe tu. Hiyo ndio hasara kubwa ya wanawake wengi. Sasa kwa nyinyi wanawake ambao huwa mnapinga pinga sana mivalio ya aibu, Mungu angalie mivalio yangu na anaangalia moyo wangu, kama ni mivalio yangu mimi ninavaa kwa sababu joto ni nyingi. Ndio maana kama ninaachia hivi vyote wazi ni kwa sababu joto ni nyingi. Upumbavu, ujinga, ukahaba. Subconsciously unatafuta bure masifa ambavyo ushazoea zoea. Lakini wewe sio tena wa hivyo. Wewe sio tena wa kuona tena yale matokeo mabaya. Unaangalia yale matokeo mazuri. Maneno mazuri sana ya baraka Paulo anaandikia hawa wa Filipi. Si kwamba anatafuta yale matoleo, bali natafuta sana ile faida itakayozidi sana kwa upande wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe naye sasa faida gani? Elewa sasa faida yako. Nimekubali kubatizwa Bwana. Aha. Bwana, lakini nimekubali kubatizwa, lakini Bwana nilikuwa nina duka. Duka yako sasa itafaidi. Usifanye jambo lolote ambalo haitakuwa na percent, at least percent 10 ya kumfaidisha Mungu. Isikose percent 10. Na kama utajitolea kuwa zabihu ambayo imekamilika asilimia, hata percent 50 jitolee.
Neno la Bwana linaandika ya kwamba mwana wa Adam hana sehemu ya kulalia, ila mbweha wana vitundu, ndege wana machicha. Ila mwana wa Adam alikuwa analala nje, alikuwa analala mahali ambapo anakaribishwa naye atalala. Lakini mwana wa Adam, isipokuwa alikuwa na uwezo wa kuwa tajiri wa kwanza ulimwenguni, hakuona faida ya hivyo, bali alichokiona yeye, ilikuwa ni faida ya sisi kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si kwamba natafuta sana yale matoleo, bali natafuta sana ile faida itakayozidi sana kwa upande wenu. Nimelipwa kikamilifu hata na zaidi. Nimetoshelezwa kabisa sasa, kwa kuwa nimepokea kutoka kwa Epafrodito vile vitu mlivyonitumia, sadaka yenye harufu nzuri. Wewe naye sasa, yani sadaka yako, kwa kuwa Biblia tayari imetuambia kwamba tujitolee kuwa sadaka takatifu. Tujitolee kuwa sadaka takatifu. Kwa mfano huu ambao hawa Wafilipi wameleta hii sadaka ambayo Paulo amefurahia sana. Kwa kuwa Paulo kuna andiko ambalo anaandika kwamba niigeni mimi kama jinsi ninavyomuiga Kristo. Yaani Mkristo unaweza kufikia viwango vya Kikristo, vya Kristo, unaweza kufikia viwango. Kwa kuwa hata Kristo mwenyewe anashuhudia, anasema ya kwamba wale ambao watakaoamini miujiza zaidi wataifanya. Miujiza kama hata zaidi wataifanya watakapoamini. Yaani viwango vya utendakazi wa Kristo hata zaidi unaweza ukavifanya. Lakini tena kingali Kristo huyo huyo ndani yako anafanya kazi yake. Ndio maana Mungu ni mkubwa sana. Sasa katika mfano huu Paulo anawaandikia, anapongeza. Sasa tukirudi kwenye ile Warumi 12 inatuambia ya kwamba tujitolee miili yetu kuwa kama dhabihu takatifu. Tunafananishwa na dhabihu takatifu kwa kuwa dhabihu takatifu ilikuwa ni machinjo. Mara nyingine kwa sehemu ya 10 ni malimbuko. Sasa utamtolea Mungu malimbuko ya kuozaoza. Kuna wengine ambao katika malimbuko yao vile vizuri vizuri watavificha, vile vya kuoza ndio wanampelekea Mungu. Mayatima, na mimi natolea mayatima saki moja ya viazi. Viazi vya kuoza. Unatolea mayatima viazi vya kuoza. Bwana aturumie sana. Mungu naye atumtolee vitu vya kuoza. Mungu tunamtolea vitakatifu. Haleluya. Reprepasendreba. Sasa sisi nao katika matamshi yetu, Bwana, nimekuja mbele zako Mungu, nimeanguka kifudifudi, nipokee, nipongeze Bwana, sema umefurahia na mimi kama vile Paulo alivyofurahia na Wafilipi. Nibariki Bwana kupitia gisi ninavyojitolea kwako. Nibariki, nizidishie, watoto wangu wasiangamie, watoto wangu Bwana wasikupoteze. Prelale metrelai. Mawazo mabaya yasinisonge Bwana, bali mawazo ya kukufikiri wewe ndiye ambaye yanichukue. Wakolosai 3 mstari wake wa kwanza, lele metrelai sela kalametre la setim o brima la sela. Wakolosai 3 mstari wake wa kwanza. Basi kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliyoketi mkono wa kuume wa Mungu. Yaani kabla hujabatizwa, elewa ya kwamba unapotoka kwenye ile maji tayari umefufuliwa pamoja na Kristo. Sasa hapa ninaongelea kuhusu ubatizo, ubatizo kukamilika. Yaani umetoka ndani ya maji pia umempokea Roho Mtakatifu, hapo umefufuka. Sasa kuna wengine ambao watatoka kwanza ndani ya maji kufufuka sasa baadaye itabidi tena wawekee mikono, au itabidi tena sasa wamtafute Mungu kwa kiasi zaidi, ili Mungu sasa ajenge makao ndani yao. Itakuwa somo lingine la kukamilika kwa Mkristo. Itabidi kila Mkristo apokee Roho Mtakatifu. Itabidi. Kwa kuwa haujawa Mkristo bado. Haujawa Mkristo, yani inamaanisha haujawa kile kiumbe cha kiroho ambacho Kristo alikusudia kabisa, na bado haujampokea Roho Mtakatifu. Bwana turehemu sana. Na kuna wengi ambao wanadanganywa kwa sababu una ile hamu ya kusoma neno, kwa hiyo una Roho Mtakatifu tayari. Kwa sababu unaimba sana, una sauti nzuri, Roho Mtakatifu amekupa sauti, una karama ya kuimba. Unaweza kuwa na kipaji, lakini bado haujawa na Roho Mtakatifu. Hata wasanii wa ulimwengu wana masauti nzuri, na kuna wengine ambao wana masauti nzuri zaidi na hawa waimbaji wa magospel, lakini He prekalamete la lendre basi. Ule sio roho wa Mungu anayetoa ile sauti. Wale ni eo kibinadamu na wakiongozwa na Ibilisi kumtumikia Ibilisi. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofufuka, yani unapotoka ndani ya ile maji, hakikisha ya kwamba je, uko tayari kuweka akili yako yote kwa mambo yaliyo juu? Sio ya kwamba unatoka kwenye ile maji, kwanza umeingia ndani ya maji, hai, sijakula siku nzima. Hakuna hata eti Yesu, ile sensation unaikosa kabla hujaingia maji huko, lakini maji iko baridi, hey, lakini maji nayo inachafuka. Bwana, ninakufa na ninafufuka pamoja na wewe, nipokee oh Yesu. Moyo wako pia wakati unabatizwa, yani moyo wako ninalenga sana, isipokuwa niko kama vile ninaonyesha sana mambo ambayo yako nje ya mwili, lakini ninalenga sana moyo wako. Moyo wako usifungukie sana mambo ya mwili, bali moyo wako ufunguke sana kwa mambo ya kiroho. Haleluya. Kalami tremes. Hase prelai. Yesu Kristo, ole maître, yu Mwokozi na rafiki, e Bwana. Moyo wako ufungukie mambo ya kiroho. Unabatizwa lakini unatoka maji, akili yako tayari ishakuwa, nywele yako iko aje? Ishakuwa hivi, ishakuwa hivi. Nywele yangu, nywele yangu. Upumbavu mtupu. Kuna video ambayo nimeona majuzi juzi. Hii ni abomination, uchafu, kinyaa, kumchafua Kristo, kumchafua Bwana majeshi. Kuna video ambayo kuna hata dada, sitamuita dada, kuna mtu, kuna mwanadamu ambaye anabatizwa, lakini anapotoka ndani, anapotoka maji anapiga hubu mastaili bwa mamodo hubu, alafu anapiga mastaili bwa mamodo, anaangalia watu hivi na mastaili bwa mamodo, anaregeza macho hivi, anapiga hivi, alafu mchungaji anabaki anamshangaa, na mchungaji anamwangalia, anacheka naye. Upumbavu mtupu. Tunafikia hatua watu wanaanza kudharau ubatizo. Watu wanachukua ubatizo kama ni mchezo. Bwana atuhurumie sana. Tumeelewa kwamba kubatizwa ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Huyo ndio ubatizo halali. Upende usipopenda, huyo ndio ubatizo halali. Na nitatoa challenge kwa watumishi wa Mungu wote ulimwenguni. Nitatoa challenge hii. Ulizeni Mungu. Kaeni kwenye magoti. Bwana mwenyewe atetee neno lake. Bwana utuambie, tumeletewa Injili na tulipobatizwa, wakati tulipokewa Injili, tulibatizwa kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini tuambie jina sahihi ni jina lipi? Kristo mwenyewe atashuhudia. Kuna ubatizo huyo mmoja. Kwa maandiko matakatifu yanatuambia kwamba kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Sio kwa jina la na jina hiyo ni Yesu Kristo wa Nazareth. Na ndio maana watu wanabatizwa batizo feki, ubatizo feki. Hakuna ambaye anampokea Roho Mtakatifu. Kanisa nzima watu 1000, watu 500, watu 200. Hakuna hata mmoja aliyefurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Nakataa. Tafuta kanisa lingine. Mlima wa Ukweli, wahudumu, yani watu ambao wanahusika na yani watenda kazi humo kwenye Mlima wa Ukweli. Wahudumu ni kidogo na 20. Hawapiti 20. Lakini sasa ndani ya wahudumu 20, wasita wanatabiri. Yaani wasita ni manabii. Yaani wasita Bwana na wengine wameteuliwa ndani ya hii miezi mitatu Bwana amewateua. Na hata mtoto wa miaka 13 hivi tuna nabii ambaye ni miaka 13 na hivi ameanza kusikia hata sauti ya Mungu.
Kwa nini? Kwa sababu kanisa ni la Mungu. Kanisa ni la Mungu. Kanisa sio la unaleta karatasi kako unafundisha. Acha Mungu afundishe watu wake. Shukeni kwenye magoti, ulizeni Mungu. Mungu, ubatizo wako halali ni upi? Kwa kuwa hatuoni mabadiliko. Bwana turumie sana. Unapokubali kubatizwa, Bwana Yesu asifiwe. Elewa ya kwamba kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yaani umefufuliwa pamoja naye sasa. Yaani siku ile yeye alipofufuliwa ili aanze kazi sasa ya kufundisha sisi wanadamu gisi gani ya kuishi na kuongea. Siku ile ile uji imagine wewe naye pale ulikuwa pamoja naye, na wewe naye sasa umekubali kuiga zile tabia, na wewe naye umekubali kuongozwa na Roho. Kwa kuwa Biblia inatuambia kwamba katika Mathayo sura ya 4, basi Yesu akaongozwa na Roho ili ajaribiwe na Ibilisi. Yaani isipokuwa alikuwa anajua ya kwamba atajaribiwa na Ibilisi, alikubali tu kuongozwa na Roho. Wewe naye vile vile isipokuwa ya kwamba utatukaniwa, kubali kuongozwa na Roho. Wakati nimetoa video kuhusu chakula, nimekuwa najua watu wengi wataipinga. Ila sikuwa najua kwamba watu wengi wataipinga kwa kiasi. Nilikuwa najua watu wengi watashindwa kuelewa kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Yesu ametakasa chakula chote. Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka kuelewesha watu ni ya kwamba Yesu ametakasa chakula basi, ila hakutakasa chakula feki. Ni kama vile wachawi huwa wanakula kinyesi cha mtu, ndio chakula chao. Sasa je, hicho nacho Yesu amekitakasa? Jibu ni hapana. Huyu ni uchafu. Oh, prela sendreba. Unapomkubali Yesu na unapokubali sasa kubatizwa, hakikisha kwamba utakapotoka ndani ya ile maji umekuwa mtu tofauti. Sasa tunaona wengi wanapotoka ndani ya maji wamekuwa vibaya zaidi. Wanapotoka ndani ya maji ndio wamekuwa walevi zaidi. Wanapotoka ndani ya maji ndio wamekuwa waongo zaidi. Lele setrema. Au kuchukua muda kwanza wa kutengeneza, au kuchukua muda kwanza wa kumlilia Mungu akuweke ile zabihu takatifu, au kuchukulia muda kwanza wa kukubadilisha. Paulo anaandika, si ya kwamba nia yangu ilikuwa ile matoleo. Yaani mawazo yake haikuwa sana kwa yale matoleo, bali ilikuwa ni kwa yale mapenzi ya Mungu ambaye yatatendeka kwa wale wa Filipi. Uwe naye mawazo yako yasiwe sana kwa yale mambo ambayo yanaonekana kimwili. Mawazo yako yawe kwa yale ambayo yanaonekana katika roho. Mambo ya kiroho hayaonekani kwa wengi, lakini kwa wale ambao wanapokea neema wanaiona bila hata kuyaona. Yaani wanaelewa tu. Kuna mtu ambaye anaanza akajileta huko, anakuja na maneno ambayo ya kubomoa kabisa. Hapo hapo ukaelewa, huyu sio yeye, huyu ni shetani, acha nikae kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kuja huko ghafla amekugeukia matusi moja ajabu, lakini tayari umeelewa, huyu sio yeye, huyu ni Ibilisi. Isipokuwa haukumuona shetani, lakini umeelewa tu hapo kuna Ibilisi. Dhambi nayo vile vile, kuna vitu ambavyo utakuwa unavifanya hata wewe mwenyewe utapiga makalkile. Wafaransa wanasema calculations, Waingereza wanasema calculations, ya kwamba hiki kitu hiki akimpendezi Mungu. Wamalaika wanamzunguka Mungu na wanakatakata viuno. Wamalaika wanakata viuno wakati wanamzunguka Mungu. Alafu ndo anasema eti ya kwamba tunapomtukuza Mungu, waimbaji hapa naongea kuhusu waimbaji wa gospel. Waimbaji wa gospel wengi wanaweza kukatakata viuno, wanaimba wanakata viuno. Sasa ndiyo kumchezea Mungu haina mipaka, lakini haina mipaka katika mambo ya kujistiri. Roho Mtakatifu naye vile vile hana mipaka, lakini hana mipaka kwenye mambo ya kueleweka. Si kwamba Roho Mtakatifu hana mipaka eti Roho Mtakatifu atakuja hapa anaanza kutukana watu matusi matusi matusi. Hana mipaka kwenye mambo yake yeye ya kueleweka. Yaani anaweza kafanya mambo mazuri kwenye njia yote ile ambayo atakayo yeye. Aliponya kupitia matope, ilikuwa kutaka kwake. Aliponya kupitia maji, ni kutaka kwake. Aliponya kupitia chumvi, ni kutaka kwake.
Huyo ni mambo ya Roho Mtakatifu, lakini aliponya kwa kusudi la kutimiza kitu hicho, kitu kizuri, sio kitu kibaya. So, mtu amejazwa Roho Mtakatifu anaanza kutukana watu, anatusi tena matusi ya kiundani, ni jambo ambalo lisiloeleweka. Mungu naye unaweza ukamsifu kwenye michezo ya hali ya juu, unaruka, unazunguka, lakini kukata kiuno, huyo ni upumbavu. Hakikisha ya kwamba hata kuchezea kwako Mungu kumebadilika. Na pia aibu. Nitagusia jambo hili. Oh, rekaselema. Tuende katika kitabu cha Zaburi 146. Katika kitabu cha Zaburi. Haleluya. 146 mstari wake wa pili. Tushuke. Mstari wake, prelas. Mstari wake wa tatu, samani. Usiweke tumaini lako kwa wakuu, kwa wanadamu ambao hufa, ambao hawawezi kuokoa. Roho yao itokapo urudi mavumbini, siku hiyo hiyo mipango yao yote hukoma. Heri yeye ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, ambaye tumaini lake ni katika Bwana Mungu wake, muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo ndani yake. Bwana anayedumu kuwa mwaminifu milele na milele, naye huwapatia haki walioonewa na kuwapa wenye njaa chakula. Bwana huwaweka wafungwa huru. Bwana huwafumbua vipofu macho. Bwana huwainua walioelemewa na mizigo yao. Bwana huwapenda wenye haki. Bwana huwalinda wageni na kuwatengenezea na kuwategemeza yatima na wajane, lakini hupinga njia za waovu. Bwana atamiliki milele, Mungu wako e Sayuni, kwa vizazi vyote. Msifuni Bwana. Kwa nini Roho Mtakatifu ameleta andiko hili? Limeletwa kwa sababu tuelewe kwanza ya kwamba hapa haya ni mambo ambayo tu mwandishi anayataja, ambayo Bwana anayafanya. Ni kama vile yanapita maarifa yetu. Anafumbua vipofu macho, analinda wageni, na pia analinda mayatima na wajane. Yaani hauna sababu lolote lile eti usimsifu Bwana. Yeye anafanya mambo ambayo hayaeleweki kwa mwanadamu. Kwa nini sasa ninataka uondoe aibu? Na kwa nini Mungu mara nyingi sana watu wengi hawapokei baraka za Mungu? Watu wengi hawafumbuliwi macho na Mungu. Watu wengi hawaongezewi viwango vya kiroho. Kwa nini? Aibu. Una aibu ya kumtukuza Bwana. Una aibu ya kutangaza jina lake. Hauna budi lolote lile eti ya kwamba usimsifu. Ukitaka kujua hata Mungu kama anafanya nini, toka nje. Toka nje tu, angalia juu, halafu angalia chini, halafu zunguka. Ujaribu kutafakari hata akili ya mwanadamu. Ukiangalia hata gari gisi zinatembea, ukijaribu kutafakari ni aje mwanadamu alipata hata hii akili ya kutengeneza gari. Na kama mwanadamu alipata hiyo akili, sasa Mungu atakuwa katika viwango gani vya kiroho, viwango gani vya maarifa vya kutengeneza? Oh, lakini hapa Bwana hasifiwi hata kwa ajili ya hayo yote. Tunaweza kusema haya ni mambo madogo madogo, na macho ya kimwili sio rahisi kuyaona. Yaani sio rahisi kuona. Macho ya kimwili sio rahisi ya macho ya kimwili kuona mambo ambayo Mungu anayatenda. Lakini Mungu anafanya vitu vingi sana. Vitu vingi. Kwa nini uendeende mbele zake na aibu? Kwa nini uendeende mbele zake na aibu? Na wengi ambao hawampokei Roho Mtakatifu mara nyingi huwa ni watu wenye aibu. Mara nyingi unakuta anacheza cheza kuliko mawazo yake ielekee kwa Bwana. Ye mawazo yake yote inaelekeelekea fulani ananiangalia, fulani ananiangalia, mchungaji wangu ananiangalia. Chezea Mungu, rukia Mungu. Sio umemuona msanii fulani na anapiga kadensi fulani, wewe na kadensi yako unakaleta mkanisa. Hiyo sio kumchezea Mungu, unaibisha Mungu. Tutasoma tena andiko hili Usiweke tumaini lako kwa wakuu, kwa wanadamu ambao hufa, ambao hawawezi kuokoa. Unacheza cheza, unaibu ole prelas kabisa. Ndiyo Bwana, nasikia. Haleluya. Wakati wote unashindwa kujifungua kwa Mungu kwa sababu ya mwingine, umeweka tumaini lako kwa huyo mtu. Wakati wote unashindwa kupaza sauti yako, tumaini lako sio kwa Mungu, tumaini lako ni kwa huyo mtu. Nikingali ninapokea wokovu. Oh, let me bless la. Haleluya Yesu. Nilikuwa nina aibu sana ya kuomba. Sana. Yaani nilikuwa nina aibu ya kuomba nikipaza sauti mpaka niingie msinga. Sasa nimekuwa sawa. Lakini kama sijaingia msinga, nitakuwa ninafikiria fikiria, ningali naokoka hizi siku, tena nimeanza kuomba kwa upako, nimeanza kuomba kwa kupaza sauti. Hiyo akili hiyo ilibidi iondoke kwa Mungu sasa kuniongezea viwango vingine tofauti. Ninajua manabii wanaosikia aibu ya kutabiri. Ninawajua. Ninajua watu ambao wana karama za kuombea wagonjwa, lakini wanasikia uoga hata wa kuwaombea. Wakati wote ule unasikia aibu ya kumsifu Bwana. Nimetaka sana kulenga kumsifu, lakini pia nitashikilia sasa pia huduma. Kama ulibatizwa, ulikubali kufa pamoja na Kristo, hakuna tena aibu. Eti unavaa kitambaa, eti unavaa kanzu ya kumwaga. Wadada zangu na mama zangu, aibu tena haipo. Haleluya. Wanadamu, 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 wanadamu. O kalete kabriselalahe, sikilizeni maneno niliyoweka ndani ya mtume wangu mo prila nati selame. Mimi Mungu ndiye niliyemteua, mimi Mungu nimempa hekima la trisir kama niliyempa Sulemani, asema Bwana wa majeshi. Wanadamu, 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 mimi Mungu ndiye ninayeleta elimu hii arepase lalai. Wanaojua mimi Mungu hakika ninawahakikishia kwa roho wangu presi la ai, machozi yanatoka kutoka macho yao alimetri selimene naye, furaha tele huwa inawajaa wanaposikia neno langu ne presi la lai, nguvu zaidi huwa zinawatawala wanapolisikia neno langu o prelalai metese. Ninawashuhudia kwenye ndoto na kwenye maono, ninawashuhudia enyi wanadamu, huyu ni mtume wangu presi la tise tenenaye, nami nimemwandaa kwa nyakati hizi za mwisho, nami ninamleta katika mainchi mbalimbali prese tete, nami ninamleta trimanalai apate kuelewesha kondoo wangu, hakika nitamfikisha mbali, asema Bwana wa majeshi. Basi enyi wanadamu, tiini sana sauti yangu kupitia mtume wangu, na wala musiwe na wasiwasi. Hedripai, ninawashuhudia na wale wanaye roho wangu tayari munaona Priscilla ai, munasikia nguvu zingine tofauti ndani yenu nipo ninapoongea nanyi. Ele prima selalai, niko mahali hapa enyi wanadamu, tieni sana sauti hii mopresi, kwa kuwa wengi wenu itawapaswa mubatizwe tena. Mulibatizwa mopresi katika ubatizo usiokuwa ubatizo halali, ubatizo nisiyoujua mimi mopresi. Kabla mjabatizwa hata kutengeneza mkutengeneza, kabla mjabatizwa mioyo yenu haikuwa sahihi, mioyo yenu haikuwa sawa sawa, mioyo yenu haikuwa bado tayari kubadilika. Lele metesetera, mimi Bwana wa majeshi ninamjua Mola Pris, yule ambaye aliyetengeneza kwa kweli, ule ambaye aliyoshuka ndani ya maji kwa kweli na akatoka ndani ya maji kwa kweli. Na ninapomjua mimi Mungu huwa ninamjaza na nguvu, huwa ninamjaza na roho wangu trepa la semetelalai. Mimi Mungu huwa ninamjaza na uweza, huwa ninamjaza na uwepo auleti mesalalitrelai, asema Bwana wa majeshi. Wanadamu, tengenezeni, tengenezeni kabla mjabatizwa, hakikisheni mumetengeneza na kila mtu.
Hakikisheni muko sawa sawa na kila mtu. Mo Priscil, imeandikwa Moletris, jitahidi kuishi kwa amani na kila mtu. Yaani wawe ni wanani, wawe ni wanani. Wewe sio mtu tena wa kutukana tukana unapokubali ubatizo. Wewe sio mtu wa masengenyo unapokubali ubatizo. Wewe sio mtu wa kudanganya danganya unapokubali ubatizo. Wewe sio mtu wa kupinga pinga unabii prepa tete patalalandre basha uliotoka kwangu mimi Mungu la le mesete pele melalai le menase telele. Wewe sio mtu wa kukosa heshima Moletris. Wewe ni mtu wa kuomba hekima kila siku. Wewe ni mtu wa kuomba unyenyekevu kila siku. Wewe ni mtu wa kuomba upole na unyonge, kwa kuwa faida kubwa itakuwa kwa wapole na kwa wanyonge. Na hiyo hivyo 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 pre-Palestine imeandikwa, walio juu watashushwa na walio chini watapandishwa, asema Bwana wa majeshi. Rele mese ole mepri. Haleluya. Ninakushukuru Yesu Kristo kwa sauti yako. Nguvu zako zatosha. Uliyeniteua kwa kazi hii Bwana, kwa kazi hii uliyeandaa kwa ajili ya watu wako waliyekufa kiroho, kwa hiyo kufufuka tena. It is marvelous in your eyes, O Lord Jesus Christ. I thank you for this wonderful, wonderful moment that you continue to give for free. Oh, le prela I. Not once did I ever ask for this, O Lord, but you searched me, le prelai. You searched my heart. And you made me a weapon, a weapon to the nations. You made me a servant to the nation. You made me a teacher. Oh, Kales, lebre. For we were once called ignorant, Mole priest. But in your name we are known to be wise, O Lord. For we are known to be ignorant, O Plalai. But this word, O Lord, Molali Selai, but you have made us wise in the spirit. I thank you for this moment. I thank you, O Lord Jesus Christ. In the name of you. I thank you, God. Hallelujah. Oh, katrepeselame. Hele mesela. Bwana Yesu asifiwe. Oh, kalibre la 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 la. Heri yeye ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, ambaye tumaini lake katika Bwana Mungu wake. Uwe nakumbuka mangapi Mungu alikufanyia. Uwe unakumbuka mangapi Bwana alikutendea. Eti ya kwamba wewe usikie aibu unapofika mbele za Bwana za kumsifu. Usikie aibu ya kupandisha mikono yako juu. Usikie aibu ya kushuka chini na kusujudu. Watu wengi hawafundishwi kusujudu. Hakuna maombi ambayo yanakubali kama maombi ya kumsujudia Bwana. Piga magoti, omba Mungu. Hata maelfu wamesimama, moyoni mwako unaposikia sauti inakwambia sujudu, ewe mwanadamu, sujudu. Kati ya maelfu mmoja anaonekana. Kati ya watoto 7 Daudi alionekana. Ole prelala sela. Kati ya ulimwengu mzima Ibrahimu alionekana. Kati ya mamilioni mmoja huwa anaonekana kwa Mungu wakati moyo wake uko sambamba na Mungu. Kumbuka, elewa makuu ya Mungu. Tafakari kuhusu makuu ya Mungu. Unabudi kweli ya kutokumsifu? Letre pae. Ni nini, kitu gani kinachoweka molemeselai? Usiweke tumaini lako kwa wakuu, kwa wanadamu ambao hufa. Hata awe ni rais asikuzuie eti usimsifu Mungu. Hata awe ni mchungaji wako, kamwe usikose kumsifu Mungu. Usiachiage kiumbe chochote kile ambacho hakina jina la Yesu Kristo eti kikuzuie wewe kumsifu Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende katika kitabu cha Lepre la Sete Nedekala Mes. Samahani, somo limefika mwisho. Somo limefika mwisho. Nataka niongee maneno mawili matatu, ila nita make official video Mwaka huu ndio Bwana akipenda. Nimefurahi pia Bwana amelisema jambo hili hapa. Kwa hiyo ameshuhudia pia kwa ninyi. Mwaka huu nitakuwa Dar es Salaam. Nitakuwa Dar es Salaam. Nimekuwa napangilia niweke mkutano, lakini kufuatiliana na group ambayo ninatumika kazi nao sasa hivi, ambayo nimeanza kuandaa nao kazi tangu jana, kwa kuwa sauti ya Bwana imeshuka. Nilikuwa nataka niweke sehemu tatu: Dar es Salaam, Arusha na Mwanza, lakini Bwana tuko sawa. Lakini Bwana ameniambia ya kwamba amechagua Dar es Salaam kwa sasa hivi, lakini wengine wote wasio na hofu. Nimejaribu kumwambia Bwana aniambie sasa kitu gani ambacho kitafuata baada ya hapo, baada ya Dar es Salaam. Hakuniambia. Sasa kwa mawazo yangu mimi ninaona kama vile anaweza kanituma sasa kwenye makanisa mbalimbali, mambo kama hayo. Mwezi huu kama hautakuwa mwezi wa 12, sasa hivi niko kwenye michakato ya kupata passport mpya. Kwa passport yangu ime expire mwezi huu wa 6 uliopita, wa mwaka uliopita. Ninatafuta sa renewal. Nitakuwa Dar es Salaam, nitaweka semina ya siku 2. Siku ya tatu ndio itakuwa siku ya ubatizo. Siku 2 itakuwa siku ya neno la Mungu, siku ya tatu itakuwa ni siku ya ubatizo. Pia kwenye siku hizo 2 ninataka wale wote ambao wana matatizo mbalimbali waje sasa. Ninajua kwamba wengi wenu mlikuwa mnanitafuta sana na nimekuwa ninaona miss call zenu na hata ma call zenu nilikuwa naziona, ila Roho wa Bwana huwa ananifunga mkono. Katika wito huo ninafungwa sana. Na kuna wahudumu hapa, kuna wagonjwa, nitaenda siku 3 sisemi nao. Bwana atanifunga humu chumbani na wataelemewa zaidi. Kuna wagonjwa huwa wanafika hapa. Sasa hivi hatuna wagonjwa tena, lakini kuna wagonjwa ambao watafika hapa. Kwa kuwa mgonjwa, kuna uponyaji ambao unakuja kwa hatua kwa hatua na kuna uponyaji ambao unakuja ghafla. Wale ambao wanaponywa kwa hatua kwa hatua, tuseme kwa mfano Mungu aliwapa wiki kupona au wiki 2, ndani hizo wiki 2 Ibilisi hatakosa kujiinua, lakini Bwana akinifunga sitasimama. Bwana ataniwekesha hapo hapo na sitasimama. Na nitajaribu aje wapi? Sasa ndio hivyo tu. Siwezi, ninajua kuna mavideo ambazo ninaweka namba zangu, msinilaumu eti ya kwamba sipokei. Ndio hivyo tu. Ilikuwa ni makusudi ya Mungu ya kwamba tuonane uso kwa uso. Ninakuja Dar es Salaam mwezi wa 12. Kama Mungu atasimama tu. Na tatizo kubwa ambalo lilikuwa hapa, green card yangu pia ilikuwa tayari ime-expire. Sasa ikichukua muda wa kufika, basi safari itakuwa imeharakishwa. Lakini green card ikifika ndani ya miezi hii chache, tutakuwa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dar es Salaam ninakuja, Dar es Salaam ninakuja. Ambieni wandugu, ambieni makanisa yenu, waambie Mtume Meshak anakuja Tanzania kuacha injili ya kweli. Baada ya hapo sijui nchi nyingine ambayo Bwana atachagua, lakini ningetaka pia niende Kenya, ila sijajua bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Dar es Salaam inakuja, ndio kutakuwa semina, ila semina ya siku 2, na tutaongea mengine mengi sana zaidi. Nikingali sasa hivi ninajaribu kutengeneza mambo na Promova TV ili kuandaa hizo semina. Tuandae hizo semina, kila kitu kwanza kiwe kimebrandiwa sahihi kwenye njia sahihi. Ndio hivyo ndugu wapendwa, ninataka pia vile vile wale wote ambao wanajua hii taarifa, kaambieni wa ndugu wenu, kaambieni, kwa sababu unajua sio kila mtu ambaye atasikiliza somo hili mpaka mwisho. Kwa nyinyi ambao mlipata neema leo ya kulisikiliza mpaka mwisho, basi kawaambieni wale ambao walikuwa na hamu ya kuonana na Mtume Meshak. Siku ya tatu itakuwa ni siku ya ubatizo. Wale wote ambao wanataka kubatizwa upya, nitakuwa Dar es Salaam kubatiza watu wengi sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na pia wale wote ambao wana haja ya kumpokea Roho Mtakatifu, ninakuja pia kwa nia hiyo hiyo pia. Roho wa Bwana amesema mengi sana juu ya semina hiyo au juu ya mkutano huo, na wengi watapokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Kuna ambao watatabiri, kuna ambao watanena kwa lugha.
Na wakati kwenye ubatizo pia kuna ambao watatabiri na kuna ambao watanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, Kaprisela, ninakushukuru Mwenyezi Mungu.